Kuhusu kurekebisha uwasilishaji wa matokeo ya uchaguzi kwa njia ya kielektroniki unaendelea kupokea pingamizi kutoka kwa wabunge. Mswada huo unapendekeza kurejeshwa kwa mfumo wa kawaida wa uwasilishaji wa matokeo ya uchaguzi iwapo njia ya kielektroniki itashindikana. Mbunge wa Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, Ezekiel Machogu amedai kuwa hatua ya kurejesha mswada huo bungeni ni sawa na kurudisha uchaguzi ama shughuli ya uchaguzi nyuma wakati nchi imepiga hatua ya kutumia teknolojia. Hii ni mara ya pili tangu mwaka 2016 mswada huu unapingwa na wabunge. Tupate taarifa hiyo.
The law was very clear. Transmission of results from the polling station to the counting hall, the tallying center, the returning officer is supposed to be done electronically. So there's no way we can be able to make progress and at the same time try to be retrogressive, that we are moving backwards. We are not going to move backwards. We are supposed to move forward. And if there is anything, as a member of parliament for Nyaribari Masaba, I support is the amendments being proposed, that we have a kind of hybrid system where we have electronically transmitted results and also manually transmitted results. Results, as the law is very clear about, should be electronically transmitted and not manually, because we don't want to plunge this country into chaos. Elections are a very delicate process, and we want each and every person, people who are competing for various positions, like Machogu, I'm vying for governorship of Kisii County. If I go to an election, I want to know and be assured that it is going to be free and fair. And I think anybody coming up with that kind of amendment has some kind of sinister motive, which at all costs should be stopped. I make an appeal to my fellow members of parliament not to support the amendment that is before parliament, because that is not good for this.
Naam, tukiachana na hayo.